Naam, ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Lake Tanganyika mjini Kigoma, mchezo wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup, mchezo unaokutanisha timu mbili ni Mashujaa FC, lakini pia akiwalika Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ni michezo miwili muhimu. Ikumbukwe mara ya mwisho Mashujaa kutana na Simba Sports Club katika uwanja huu, Mashujaa aliadhibiwa bao 1-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na leo wanakutana tena katika mchezo wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup, mchezo huu muhimu kwa klabu ya Mashujaa ili iweze kumuondoa mnyama, lakini pia ifute uteja ambao imekuwa ikipoteza mara nyingi zaidi kwa mnyama pindi wanapokuwa wakikutana katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Mchezo huu unaenda kukutanisha miamba miwili. Kumbuke Simba akatoka katika mashindano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya robo fainali ilipomenyana na Ahly na kupigwa bao 3-0, kwa maana bao la nyumbani, bao moja la nyumbani, lakini pia kule Cairo International Stadium akapoteza kwa bao 2-0, hivyo aggregate ya mabao 3-0 ikaiondoa Simba hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika na kurudi Tanzania kwa ajili ya michezo ya ndani, michezo ya CRDB Federation Cup, lakini pia na mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba anarudi akiwa anahitaji zaidi mchezo huu, kwa maana anahitaji ushindi ili aweze angalau kupata matumaini ya kubeba ubingwa huu, lakini pia na ile miendelezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kushinda yote ili aweze kujihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Simba ana mlima mzito wa kupanda mbele ya Mashujaa ambao hawataki tena uteja wa kufungwa na kupoteza mbele ya mnyama, hivyo wanaingia mchezoni wakiwa wanahitaji zaidi ushindi. Katika mchezo huu Simba anawakosa wachezaji wake muhimu, anamkosa mlinda mlango nambari 1 Ayubu Lakred, lakini pia anamkosa Enoki Nonga Baka naye ambaye aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Ahly kule Misri. Hivyo Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na mabadiliko mengi ya kikosi kilichocheza dhidi ya Ahly kwa ajili ya kupata ushindi, lakini pia na kuendeleza ule ubabe wake wa kushinda michezo ya ndani ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kubeba ubingwa wa ndani, kwa maana ubingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia na ule ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu? Lakini pia katika mchezo huu unaona nini hasa Simba wanatakiwa kifanye kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi hii muhimu kwao? Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea. Kubwa zaidi ni mchezo huu muhimu kwa Simba, mchezo wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup, mchezo wa FA ndani ya Lake Tanganyika. Ni Mashujaa FC lakini pia akiwalika Simba Sports Club katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ni michezo miwili muhimu. Ikumbukwe mara ya mwisho Mashujaa kutana na Simba Sports Club katika uwanja huu, Mashujaa aliadhibiwa bao 1-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na leo wanakutana tena katika mchezo wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup, mchezo huu muhimu kwa klabu ya Mashujaa ili iweze kumuondoa mnyama, lakini pia ifute uteja ambao imekuwa ikipoteza mara nyingi zaidi kwa mnyama pindi wanapokuwa wakikutana katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Mchezo huu unaenda kukutanisha miamba miwili. Kumbuke Simba akatoka katika mashindano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya robo fainali ilipomenyana na Ahly na kupigwa bao 3-0, kwa maana bao la nyumbani, bao moja la nyumbani, lakini pia kule Cairo International Stadium akapoteza kwa bao 2-0, hivyo aggregate ya mabao 3-0 ikaiondoa Simba hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika na kurudi Tanzania kwa ajili ya michezo ya ndani, michezo ya CRDB Federation Cup, lakini pia na mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba anarudi akiwa anahitaji zaidi mchezo huu, kwa maana anahitaji ushindi ili aweze angalau kupata matumaini ya kubeba ubingwa huu, lakini pia na ile miendelezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kushinda yote ili aweze kujihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Simba ana mlima mzito wa kupanda mbele ya Mashujaa ambao hawataki tena uteja wa kufungwa na kupoteza mbele ya mnyama, hivyo wanaingia mchezoni wakiwa wanahitaji zaidi ushindi. Katika mchezo huu Simba anawakosa wachezaji wake muhimu, anamkosa mlinda mlango nambari 1 Ayubu Lakred, lakini pia anamkosa Enoki Nonga.
Bacca naye ambaye aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Ahly kule Misri. Hivyo Simba anaingia katika mchezo huu akiwa na mabadiliko mengi ya kikosi kilichocheza dhidi ya Ahly kwa ajili ya kupata ushindi, lakini pia na kuendeleza ule ubabe wake wa kushinda michezo ya ndani ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kubeba ubingwa wa ndani, kwa maana ubingwa wa CRDB Federation Cup, lakini pia na ule ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kuelekea katika mchezo huu, lakini pia katika mchezo huu unaona nini hasa Simba wanatakiwa kifanye kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi hii muhimu kwao? Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea. Kubwa zaidi ni mchezo huu muhimu kwa Simba, mchezo wa CRDB Federation Cup, zamani Azam Sports Federation Cup, mchezo wa FA ndani ya Lake Tanganyika.